Wa Dodoma umegubikwa na joto la kisiasa, basi hawajakosea kusema hivyo. Kukiwa kumebakia chini ya saa 12 kuanza kujua mbivu na mbichi ni zipi kati ya wale 38 waliotia nia kutoka chama tawala cha CCM, tetesi na minong'ono mbalimbali imeenea katika pembe kadhaa za mji huu wa Dodoma. Jana ilikuwa ni siku ambayo kamati ya maadili ilikuwa ikutane katika kikao cha kwanza cha mchakato huo, lakini haikuweza kukutana. Ni kwa nini? Nilimuuliza katibu wa itikadi na uenezi na msemaji pekee wa chama cha CCM Nape Nnauye. Kwanza kabisa Nape, kikao cha maadili jana ulitufahamisha kwamba kingefanyika, kilifanyika?
Hakikufanyika.
Sababu kubwa ni nini?
Hakikufanyika kwa sababu kulikuwa na vikao vingine vidogo vidogo vya mashauriano ambavyo vilikuwa vikiendelea jana na muda ukakosekana. Mwenyekiti alikuja amechelewa kidogo, na alipofika pakawa na vikao vingine vichache vya mashauriano, na kwa hiyo kikao kikashindikana kufanyika. Tuna matumaini kwamba kitafanyika leo baada ya shughuli hizi. Kuna shughuli za uzinduzi, kuna shughuli za kuahirisha bunge. Nadhani baadaye jioni kikao kile kinaweza kikafanyika.
Na hiyo haitaingiliana na kikao cha kamati kuu ambacho pia kinatakiwa kufanyika leo?
Hapana, haitaingiliana kwa sababu tunazo siku, na hili nilieleza toka siku ya kwanza kwamba ratiba hii itaanza tarehe 7 na itaisha tarehe 11. Sasa humu katikati panaweza pakawa na kusogeza vikao kwa namna moja ama nyingine, lakini haitaathiri matokeo ya mwisho, kwa maana ya kwamba haitaathiri mkutano mkuu. Uwezekano wa kufanya hata vikao viwili kwa siku moja upo, wakati mwingine hata kufanya vikao vitatu kwa siku moja pia inawezekana. Kwa mfano wakaanza na maadili, wakaja kamati kuu, wakaja neki. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba tuko flexible, tuko huru kusogeza vikao bila ya kuathiri kikao cha mwisho ambacho ni kikao cha mkutano mkuu wa taifa wa chama.
Kuna hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi wa Tanzania kwamba pengine huenda Chama cha Mapinduzi kikaenda tofauti na kufuata maadili yake katika kuteua watu ambao wale wanaowania nafasi hii ya kugombea urais. Wapo wana wasiwasi kwamba kuna watu wanaofikiria kwamba huyu na huyu na huyu watainguliwa.
Kwanza niseme kwamba chama hichi ndio chama, ukiacha chama cha komunisti cha China, ndio chama ambacho kina document za kila kitu. Hakuna jambo ambalo linafanyika ndani ya chama hichi ambacho halijaandikwa mahali. Kwa hiyo tutafuata hizo, na hatujawahi, na hasa kwa nafasi ya urais. Nafasi ya urais ni nafasi kubwa, kwa sababu ndio nafasi ya mwenyekiti wa chama, ndio roho ya chama. Bila shaka nataka niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie wana CCM, hatutakosea, hatutakiuka taratibu zetu, hatutaacha kutenda haki, hatutaacha kufuata kanuni zetu. Tutazingatia, na hiyo ndio ambayo inatupa sisi matumaini, inatupa sisi imani kwamba tutatoka tukiwa kitu kimoja, kwa sababu kama tukifuata kanuni na taratibu zetu, kila mtu ataona amepewa ambacho anastahili kukipewa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia Watanzania swala la maadili limepigiwa kelele sana na Watanzania sana. Mnaweza mkatekeleza ilani ya uchaguzi kwa 100%, lakini kama maadili yenu yakitiliwa mashaka, vyama vikongwe duniani vimeanguka kwa sababu ya kesi kubwa ya maadili. Mnaweza kutekeleza ilani vizuri. Leba ya Uingereza walipata matatizo hayo. Pale Japan walipata matatizo hayo. Nadhani na CCM tumejifunza kutoka kwa vyama vikongwe vya Afrika ambavyo vimepata matatizo hayo. KANU tumeiona ilivyoanguka, UNIP tumeiona ilivyoanguka. Bila shaka CCM haiwezi kurudia njia ambayo wenzetu walianguka. Tunajifunza kutoka kwao. Nachotaka niwahakikishie, taratibu, kanuni, katiba na sheria zetu zitafuatwa katika kufikia mwisho mzuri na kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Kuna msemo umeenea hivi sasa hapa tukielekea katika mchakato huu kwamba hakatwi mtu. Tutarajie demokrasia itatumika zaidi, majina yote yapelekwe kwa wajumbe, wao ndio wachekeche hilo.
Sitarajii chama kikongwe kama hichi kuvunja kanuni zake zenyewe, kwa sababu hayo ya hakatwi mtu ni maneno ya barabarani, lakini tunazo kanuni zetu, na ili tuende kinyume na kanuni lazima tukazibadilishe kwanza, na Mwalimu alitufundisha hilo, tuheshimu taratibu tulizojiwekea. Kama kuna watu wanadhani taratibu hizi zina mushkel, ni vizuri wakasubiri uchaguzi. Ukishapita tutakaa tuzirekebisha, lakini kwa uchaguzi huu sioni namna ambayo CCM inakiuka taratibu zake zenyewe. Tumejiwekea taratibu kwamba kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu tutapeleka majina matano kwenye halmashauri kuu, majina matatu kwenye mkutano mkuu. Sasa Namna ya kubadilisha hili ni lazima mbadilishe kanuni. Process ya kubadilisha kanuni ya chama hichi sio rahisi, ni ngumu sana. Kwa hiyo ninachotaka kuamini kwamba hatuwezi kutoka kwenye misingi tuliyojiwekea, na hilo ndilo ambalo litatenda haki. Hilo ndilo ambalo litahakikisha haki imetendeka, kwamba tunayo kanuni tuifuate.
Nakushukuru sana Nape.
Asante sana. Nakushukuru.
Ni Nape Nnauye huyo, katibu wa itikadi na uenezi, ambaye ni msemaji pekee wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini